Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuangalia Hot Mix ya EATV na kukaribisha katika mjadala baada ya ukamilisho wa habari zetu. Najua umehabarika na endelea kuzitembelea habari hizo katika tovuti yetu eatv.tv. Na leo siku ya Jumanne, mara nyingi tumekuwa tukileta wanasiasa, lakini siku hizi tumekuwa pia tukileta mada ambazo tutawapelekea huko kwa wanasiasa kupitia EATV Hot Mix na wao watazifanyia kazi. Leo tunatizama punguzo la kodi na gharama za elimu, na nitakuwa na mgeni wangu hapa Bwana Benjamin Mkonya. Yeye ni afisa mtendaji mkuu wa shirikisho la watoa elimu kusini mwa jangwa la Sahara. Atatueleza yeye baadaye na nitampongeza pia, ameteuliwa kwa hapo mwisho mwisho tutaelezana, lakini kikubwa tutaangalia punguzo la kodi na gharama za elimu, na hasa kwa shule. Tunapozungumzia punguzo la kodi, shule za tunasema private au binafsi, ni hizo ndo tunazungumzia. Karibu sana.
Asante sana.
Na tunapozungumzia kwanza punguzo la kodi na gharama za elimu kwa watu wa shule binafsi, hili inawagusa vipi?
Kwanza nashukuru kukaribishwa hapa na nashukuru sana kwa watu kuchukua muda wao kuangalia kipindi hiki. La pili ni shukuru serikali. Kwa kweli kwa mwaka huu na mwaka jana tumekuwa na matamko ambayo yametutia moyo sana, kwa maana ya kwamba hasa mwaka huu kuna matamko ya mawaziri wawili, Mheshimiwa George Simbachawene aliyetamka kwamba anafuta kodi za halmashauri, na tamko la pili ambalo lilitia moyo sana, tamko la waziri wa fedha la kufuta kodi nyingi, na baadaye tukaja tukaona kwenye sheria ya fedha ya mwaka 2017 na hasa kipengele cha 73 ambacho kilikuwa kimetaja kodi nyingi tu ambazo zilikuwa zimefutwa, na pia unafuu wa kufuatilia mchakato mzima wa kupunguza, yani kuondoa kusamehewa kodi kwenye shule ambazo sio za serikali. Kwa hiyo ni matamko ambayo yametutia moyo sana, na kwa kweli kwa swala hili tunaishukuru sana serikali yetu. Ndio.
Na ukitizama tu kuna habari ambazo ilikuwa ni Jumapili, nimeona Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji akiwa katika mahafali katika moja ya shule ya private school hapa mkoa wa Pwani. Na alizungumza kwamba alikuwa anaongezea tu kwamba kuna kodi zile zimefutwa, kodi ya usalama mahali pa kazi, kuna ada ya zimamoto, kodi ya mabango mmefutiwa. Na kodi hizi kufutwa kwake kunaleta unafuu gani kwa mzazi ambaye anapeleka mwanafunzi katika shule zenu?
Kama nilivyosema awali, tunashukuru kwa matamko hayo. Sasa ukija upande wa pili kwamba imefikaje sasa kwa wamiliki wa shule? Tumemsikia ile matangazo hayo tumeyaona sana na ile hotuba tumeipongeza sana, lakini unapofika sasa kwenye ngazi ya utekelezaji, kwa kweli hatuelewi kasoro iko wapi, lakini unakuta mashule yanadaiwa kodi hizo hizo ambazo zimesamehewa. Kwa mfano leo asubuhi nimeamshwa na simu ya shule moja ambayo imevamiwa na watu wa halmashauri, ambao waziri alitoa tamko kwamba hizi kodi amefuta. Wamevamiwa pale na kupigwa faini kubwa kabisa na kuambiwa kwamba nyewe mnaendesha shule kinyume cha sheria, wakati sheria hiyo hiyo ya halmashauri, sheria ya halmashauri inaitwa Urban Authorities Rating Act na Local Government Finance Act, zote zinatamka kwamba kodi katika shule ambazo sio za serikali zimesamehewa. Lakini leo wamepigwa penalty na wameagizwa kwamba waende kesho kwenye halmashauri ya manispaa ya halmashauri ya Ubungo wakajieleze kwa nini hawajatoa hizo kodi. Na tulivyojaribu kuwaeleza mbona waziri amesema hivi, kwa kweli nilichokisikia kinasikitisha na sio vizuri kukitamka hadharani.
Hicho unachokisema, na nikirudi, waziri anapotoa tamko, je, nyinyi mnakuwa mnapata ulinzi gani kwamba je, matamko mengine yakitoka mnakuwa watumishi wa serikali wanakuwa wanayatekeleza, ama mnakuwa mnapewa barua au mnapewa kitu gani ambacho nyinyi kama huyu aliyepigwa faini leo angekionyesha au atakionyesha kikamsaidia?
Ukweli tamko lolote la serikali linatolewa na waziri. Tamko linatolewa na waziri ambaye anatamka kwamba hii kodi imesamehewa. Kinachofuatia pale ni maandishi.
Nikukatishe, hii ni moja kati ya shule ambayo leo hii ndio imepigwa faini, sio?
Ndio.
Ndio, na naona hiyo tarehe 26 siku ya leo imepigwa faini na wameagizwa waende kesho wakajieleze.
Ni aha. Kwa hiyo
Mimi niliongea nao na nikawaambia, jamani, mbona hizi kodi zimesamehewa? Baadaye wananiuliza kwamba ushahidi uko wapi? Nikawaambia subirini hapo hapo, nikawatumia kwa email ushahidi kwamba ushahidi wa kisheria, kwa sababu hakuna tamko la waziri ambayo inatoka bila kufuatwa na sheria. Nikawapa.
okay.
Ndio.
Mtazamaji, tuko katika mjadala ndani ya Hot Mix tukiangalia punguzo la kodi na gharama za elimu. Hii imekuja badala matamko ya serikali, lakini tukaona tuende upande wa pili kwa sababu bado wazazi wakilalamika, na hasa sio kulalamika, tulazimishwi sana kupeleka watoto wetu katika private schools au shule binafsi, lakini tunaona kuna sababu ya kuwapeleka kule. Kila siku ada zinaongezeka, tunashangaa matamko ya serikali ya kupunguza kodi yameshatoka. Kwa nini bado shule binafsi zinaongeza kodi? Tukaona pia tumuite muhusika, yeye mwenyewe hapa ni mmiliki wa shule na pia ana uongozi katika shirikisho la watoa elimu kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa hiyo tukaona tumlete tuangalie punguzo la kodi na gharama za elimu zitatusaidiaje sisi kama Watanzania, na hii katika kujenga familia yenye elimu bora. Kwa hiyo utatupigia simu kwa nambari ambayo iko katika runinga yako hivi sasa na pia katika ukurasa wetu wa Facebook eatv.tv. Endelea na mjadala huu na nitasoma komenti yako hapo baadaye. Lakini tukirudi kwako tena, wakati haya yanaendelea, kesi kama hizi zikitokea huwa mnafanyaje?
Kawaida ni kwamba tunazungumza na serikali kwa sababu sisi sio chama cha kama chama cha walimu hivi kinachogoma au kunafanya nini. Ni mazungumzo tu kwenye meza. Ikishindikana pale, tunahamisha hiyo gharama tuliyopigwa, tunampelekea mzazi, tunampandishia ada. Lakini si kwa kutaka kwetu. Tuna tamko tayari la rais na tunalipenda kuona kwamba shule inakuwa, elimu inakuwa ni kitu ambacho sio biashara. Na kwa kweli hata sheria ya elimu ibara ya 28 na 29 inasema kwamba kamishna akigundua kwamba unataka kufanya biashara kwenye elimu, anakataa kusajili shule yako. Hiyo ni ibara ya 28 ya sheria ya elimu ambayo imewekewa sahihi na baba wa taifa mwaka 78 akiwa rais. Na ibara ya 29 ya sheria hiyo hiyo ya elimu inasema kwamba kamishna akigundua unafanya biashara baada ya kusajili shule, anakufutia usajili wa shule. Lakini sasa na hii sheria ambayo wanaitumia hapa hiyo hiyo Local Government Finance Act na Urban Authorities Rating Act zinasema kwamba shule zimesamehewa kodi. Sasa cha kushangaza zinaendelea kutozwa. Hata hii kodi ambayo waziri wa fedha ameitamka, kuna mashule yanabanwa na mabilioni yanapelekwa, invoice kubwa tu za mabilioni ya fedha SDL baada ya tamko la waziri.
Okay. Lakini tukija tukiangalia usalama mahali pa kazi, mmeondolewa kodi. Kwani mwanzo kodi ilikuwa ni ya nini?
Ndio.
Lakini mimi nikiangalia usalama mahali pa kazi ni muhimu. Kuna walimu, kuna watoto na hata kuna wafanyakazi wengine. Kwa kwanza ilikuwa inafanyikaje fanyikaje, na sasa hivi ilivyoondolewa athari yake ni nini kwa pande zote mbili?
Swala la usalama mahali pa kazi, moto, usalama dhidi ya moto, usalama dhidi ya kuangukiwa jengo, usalama dhidi ya umeme, usalama dhidi ya kila kitu. Hakuna anayeweza kubishana na hicho. Na ndio maana mimi mwenyewe nakubali kutoa kodi kwa lolote ile, kwa kazi yote ambayo inaniletea kipato. Lakini napofika kwenye eneo la shule ni kinyume chake, kwamba shule inatakiwa kugharamiwa na serikali, kwa sababu kodi tunayotoa Watanzania wote ndio inapelekwa kwenda kusomesha watoto ambao baadaye wanakuja kugeuka kuwa nguvu kazi ya serikali. Kwa lugha nyingine, usalama mahali pa kazi ni kitu ambacho nakitegemea tu, kama anavyoona askari ananilinda anavyotembea, anavyonilinda wakati nimelala, anavyoenda hospitali anatibiwa bila kulipa chochote. Kwa hiyo na hilo tunategemea kwenye mashule yetu iwe hivyo, na tunataka kwenda zaidi ya hapo, na rais tumeshamwambia na anaelekea kukubali kwamba kama anavyoona umuhimu kwenye vyama vya siasa akatoa ruzuku kwenye vyama vya siasa, vivyo hivyo tunataka kuona umuhimu huo ukienda kwenye elimu. Bahati nzuri rais wetu ni mwalimu. Kwa hiyo tunategemea vitu kama hivyo. Amefuta hizo kodi, tungetegemea kuona vikiendelea zaidi, tukaletewa hata ruzuku kama ilivyo hata kwenye vyuo vikuu ambavyo ni vya serikali na vile ambavyo sio vya serikali, ili kwamba tuone kwamba elimu inakuwa ni bora, lakini mzazi anayekuja kwenye hizo shule hatoi hata senti 5. Na mimi na ushahidi mwingi, baada ya kuingia kwenye hili shirikisho la kusini mwa jangwa la Sahara, nimetembelea nchi nyingi sana. Nimeenda Malawi mwaka huu mwezi wa 6. Malawi kule kuna baadhi ya shule na naweza nikazitaja. Kuna shule kwa mfano inaitwa Mama Hadija. Walimu wa shule hiyo kati ya walimu 30, walimu 17 wanalipwa mishahara na serikali.
Na inafikia mahali yani mwenye shule tu anajisikia mwenyewe, anasema mimi naomba wanafunzi kutoka serikalini, wale wanafunzi ambao katika shule za serikali labda wamebanana kwenye madarasa, waje kwenye shule yangu wasome. Mahusiano ni mazuri mno kati ya shule. Nilikuwa nimetembelea inaitwa Isama, Independent Schools Association of Malawi. Wanakuja pale kwenye shule ambayo sio ya serikali, wanasomea pale na walimu wanawafundisha, hawabagui kwa namna yoyote. Ndio unakuta wanafunzi katika shule ambazo ni za serikali, ufaulu wao ni sawa kabisa na shule ambazo sio za serikali, kwa sababu wanashirikiana vizuri, na hata viongozi wao wanakuwa ni wajumbe wa bodi au wenye viti wa bodi za elimu katika ngazi ya shule, katika ngazi ya wilaya, katika ngazi ya mkoa. Kwa mashirikiano ya namna hiyo ndio tunategemea hata Tanzania yawepo, badala ya shule kuwa vyanzo vya kodi, shule iwe ni mahali ambapo kodi inapelekwa kutumika kwa ajili ya kuboresha elimu.
Okay. Asante sana Mr. Mkonya. Lakini mtazamaji, bado tuko katika mjadala wetu wa punguzo la kodi na gharama za elimu. Tembelea tovuti yetu eatv.tv uweze kuchangia mjadala huu, na pia tukirudi mapumziko, nambari ya simu itakuwa kwenye runinga yako. Tutaendelea kuwa na wewe, usiondoke. Asante kuendelea kuwa na sisi. Naitwa Belinda Semtandi, karibu sana. Kama unajiunga na sisi, tunazungumza punguzo la kodi na gharama za elimu, na hasa kwa shule binafsi zinavyoweza kutupunguzia au kuongeza ari katika elimu yetu na uelewa wa watoto wetu katika shule binafsi na serikali pia, ikiwa elimu ni tusema ni moyo wa taifa. Yes. Tukizungumza hilo, niko naye Mr. Benjamin Mkonya, yeye ni afisa mtendaji mkuu wa shirikisho la elimu kusini mwa jangwa la Sahara. Lakini pia tumeeleza mengi. Nikija kwako, kuna kodi nyingi mmezungumza kwamba zinawabana sana. Lakini kabla sijaja kwako, tuna mtazamaji wetu kutokea Babati, karibu sana.
Asante ndugu Belinda, dada yangu, mimi nafikiri mjadala ni mkubwa sana lakini mzito. Mimi naona ili huo muda mliopata hapo naona ni mdogo. Nilikuwa naomba kama waziri mhusika katika sehemu ya elimu angekuwepo ili apate nafasi pana kidogo ya kuelezea, kwa sababu haiwezekani mdau aliyoko hapo akawa anatoa hoja yeye mwenyewe kwa kulalamika, lakini tunataka tumuulize waziri husika kabisa, ni kitu gani kinakwamisha mahusiano kati ya shule za serikali, shule za binafsi, hata taasisi za dini pia huwa kuna kodi ambazo zinatakiwa zilipo kwenye serikali. Kwa hiyo ndugu yangu hapo anasema mahusiano kati ya shule za serikali na shule za binafsi inakuwa mbali kidogo, wako mbali. Hata walimu wenyewe unaonekana kwamba shule za serikali hasa za kata hizi ambazo inaonekana walimu ni wa kiwango cha chini, wale ambao wako za shule hizi zingine wanafundisha vizuri. Kwa hiyo tunaomba kwamba waziri mhusika afanye utaratibu wa kukutana na ITV kama Super Brand, tuongee naye, kwa sababu mimi chaneli yangu ni ITV tu hapa, sina zingine, ni moja tu ambayo naitumia hapa. Asante dada yangu.
Okay, asante sana mtazamaji wetu kutokea Babati. Hot Mix ni habari na mjadala. Tunawaahidi kwamba siku moja utakuta kiti alichokalia Benjamin Mkonya, mheshimiwa naibu waziri au waziri, anakuwepo ama tunamrekodi na tutawapa majibu. Na asante sana, na mtazamaji endelea pia kuchangia na sisi. Tulikuwa nikirudi kwako unaelezea kodi, mnafikiri ni kodi zipi serikali ikiziondoa?
Kodi.
Kwanza ni ziko ngapi ambazo mnaona zikitoka nyinyi kwenu itakuwa auheni na mtapunguza na mtaweza kuchukua watoto ambao tunaambiwa wamezidi katika madarasa katika shule za serikali kama ulivyotolea mfano wa Malawi?
Ndio. Ndio. Ya, na mifano mingi tu. Kenya huko nazungumza nao kila siku na nimeenda huko Ethiopia tumeenda na mwenzangu mmoja alienda Moroni huko na Africa Book Conference na wanaendelea mpaka sasa hivi hawajarudi.
Okay, nitakukatisha sasa hivi, tumeruhusu simu.
Sasa ndio.
Tuna mtazamaji wetu kutokea Mbeya, jijini Mbeya, karibu sana.
Okay.
Nimesikiliza kipindi chote kwa muda, lakini katika kipindi hicho imekuwa mimi ninavyoona tatizo na
Naona mtazamaji wetu ametoka kwenye line, unaweza kaendelea.
Ya, kwa hiyo tunakuta yani kuna unapokuwa uko ndani ya nchi huwezi ukagundua hivi vitu, lakini ukienda nje unaviona sana. Tuna kodi inaitwa SDL na tunashukuru kama tangu mwanzo nimesema, waziri amesema imefutwa.
Na tukategemea malizia na sentensi ya pili kama alivyofuta yale madeni ya nyuma ya kodi za ili kila mwaka unalipia gari. Kuna kodi inaitwa SDL. Hii kodi ndio inaendesha VETA na vyuo vikuu, mikopo ile. Tulikuwa tunalalamikia kwamba hii kodi mbona sisi tunaitoa kodi inatoka shule ya private inaenda kwenye chuo kikuu binafsi inaenda kusomesha. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, alishughulikia sana mpaka ikafutwa. Madeni yapo makubwa mno. Katika kila milioni 100 unaoilipa kama mishahara kwenye mashule tunalipa mpaka milioni 300 kwa mwezi mmoja. Tuseme shule ni maskini, milioni 100 mishahara ya walimu. Unatoa milioni 4.5 kila mwaka mpaka milioni 5. Sasa madeni yaliyo ukiyalipa hayo madeni na maana ukubali kuua shule. Na tulimuonyesha hivyo na akakubali kuiondoa. Hayo madeni bado yanaletwa na wanapigwa penalty wamiliki wa shule. Kwa lugha nyingine ni kwamba tamko limetoka kodi zifutwe, lakini bado zinatozwa. Na kuna kodi nyingine inaitwa ile ulitamka mwenyewe ya fire. Mashule kila siku wanapelekwa invoice za kulipa fire, ingawaje waziri amesema hivyo. Bado kuna kodi nyingine.
Kwani hiyo fire hamuoni kwamba kuna umuhimu? Shule inaweza ikatokea moto.
Swala hakuna shule ambayo sio ya serikali. Kwanza kuna sheria zinazosimamia moto ziko tatu na zote tunapigwa hela. Sheria ya elimu inasema kwamba shule isisajiliwe mpaka iwe na vifaa vya moto, na wanakagua yani labda mara 4 kwa mwaka Wizara ya Elimu kupitia kwa wale wadhibiti wa ubora. Sheria nyingine inaitwa OSHA, hao hao ambao wanakagua usalama kazini wanakagua moto. Kuna sheria ya tatu inaitwa Fire and Rescue, zimamoto wale wanakuja kukagua moto ule ule. Fire extinguisher moja inakaguliwa na watu watatu. Sasa ukikaguliwa pale, sio kwamba anakuja kukununulia kile kifaa, anakuja tu kuleta macho pale. Unacholipa ni ile macho yake kuja kuangalia kile kifaa, kwa sababu huyo mtu analipwa mshahara na serikali.
Sina elimu, lakini elimu hampewi elimu.
Nini? Elimu ya zimamoto kuliko walimu wanaokuja kukagua shule.
Yes.
Wale walimu ni wazuri mno kwenye kufundisha kuhusu kufundisha namna ya kupambana na moto. Wale wakaguzi wamesomea hivyo vitu.
Kuliko kina nani? Kuna watu wanapambana na moto lakini.
Kupambana na moto shuleni pale ni kazi ambayo tunaifanya kwenye mashule, na ndio maana ajali za moto kwenye mashule ambayo sio ya serikali zinafanyika vizuri mno. Na ukianza kujiuliza, maana wakati mwingine tunakuwa tunajaribiwa kufikiria kwamba hapa ni shamba la bibi. Yule yule ambaye anakagua kwenye hizi shule hakanyagi kwenye shule ambayo ni ya kata. Unaona? Ina maana kule moto haupo, moto upo kule. Kule kwenye hizo shule hivyo vifaa havipo. Kwa nini anakuja huku na kule haendi? Sasa ndio maana tunazungumza kwamba hapa kuna kitu kimejificha ambacho hatujakiona. Na ndio maana tunazungumza kwamba haya makodi yangeondolewa yatapunguza, yataleta unafuu kwa mzazi kulipa ada kubwa. Hatupendi kumtoza mzazi ada kubwa, na tunataka kuitikia agizo la rais wetu mpendwa la kutoa elimu bure kabisa.
Sasa Mr. Mkonye, kwangu mimi narudi na swali, maelezo yako yote uliyoyatoa kwangu mimi narudisha swali kwenu. Ni kidhibitisho gani kinawapa nyinyi nguvu leo hii haya yote unayotoa kwamba hii ndio itatusaidia sisi, hata malalamiko unaopeleka kwamba ukaeleweka kwamba waziri amefuta, mmefutiwa hichi, mmefutiwa hichi, ni kitu gani hasa ambacho mnacho kisheria? Ni document.
Ndio, ni sheria.
Ehe, ni kipi?
Ni sheria. Yaani sheria kila rais waziri anapotamka inafuatwa na sheria. Na hizo sheria tunazo. Kwa mfano SDL imefutwa kwa ibara ya 73 ya sheria ya fedha ya mwaka 2017. Sheria zote za halmashauri zimefutwa na sheria mbili zile ambazo zinasimamia halmashauri, lakini tunaendelea kutozwa.
Kwa sekunde chache, wito wako ni upi?
Ndio.
Sekunde chache 10 tu.
Wito wetu, kilio chetu kinabaki pale pale. Hatuna mahali pengine pa kwenda. Tunamwomba rais aingilie kati, achunguze kwa nini sheria zinasema tusamewe kodi, lakini bado kodi zinatozwa na unafuu ambao tunauona unakuta yani unapunguzwa unafuu lakini unaongezewa makodi mengine. Kwa mfano hii ya Workers Compensation Fund.
Naomba nikushukuru sana.
Ndio.
Muda wetu sio rafiki, Hot Mix kuwa hewani pia, lakini kwa haya machache uliozungumza, tunajua wahusika na sisi umetupa, tunasema sisi waandishi tips za kufuatilia zaidi swala hili.
Ndio.
Niseme asante sana Na hongera sana kwa kupata hicho cheo.
Okay.
Najua utatuletea mambo mazuri pia siku nyingine.
Asante sana.
Na mtazamaji pia tukushukuru kwa kuwa na sisi kuanzia saa 1. Asante kuchagua EATV na asante kutembelea tovuti yetu eatv.tv na Facebook page yetu EATV. Na kwa waliopiga simu asante sana. Tutakia usiku mwema. Naitwa Belinda Santana.